Wasanii ni kundi la watu ambalo linaheshimika sana mtaani. Ukiangalia jinsi ambavyo watu wanawachukulia wasanii huwa ni very special ukitofautisha na namna ambavyo raia wa kawaida wanatreatiana mtaani. Jinsi ambavyo msanii anavaa hujitofautisha sana, sana na raia wa kawaida, lakini pia hata jinsi ambavyo anafanya interaction na watu, huwezi kukuta msanii anazurula tu mtaani. So wao huwa na maisha fulani hivi yako very loyal. Lakini ukiachilia mbali wasanii kuwa hivyo, lakini wasanii pia ni moja kundi la watu ambalo huwa wanavunja sana sheria, na linapokuja swala zima la sheria huwa aliangalii wewe ni nani. Kama umefanya kosa, sheria itafuata mkondo wake. So leo hii kupitia Rick Media tumekuletea list ya wasanii ambao wameshawahi kujikuta wapo chini ya jeshi la polisi, yani chini ya ulinzi, wakiwa wanatuhumiwa kwa makosa kadha wa kadha. So twende pamoja hapa kucount list ya wasanii ambao wameshawahi kujikuta wapo chini ya ulinzi kutokana na makosa ambayo wamewahi kuyafanya. Lakini kabla hatujaenda kucount wasanii hao, ni vyema nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media. Lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Ukimaliza hivyo pia unaweza kwenda kwenye social media, Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kwenye upande wa Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ. List yetu ya leo inaanzishwa na Lord Eyez. Lord Eyez ni moja kati ya wasanii wazuri sana na wakongwe wa muziki wa hip hop hapa Tanzania. Ni moja kati ya wasanii ambao wana form group la Weusi, ni kundi la muziki wa hip hop ambao linajumuisha wasanii kama Nikki wa Pili, G Nako, Joh Makini, lakini pia yeye mwenyewe Lord Eyez ni moja kati ya ni wasanii ambao wanaunda kundi la Weusi kutoka mkoa wa Arusha. Lakini ukiachilia mbali kuwa msanii mzuri, mnamo Oktoba mwaka 2012 Lord Eyez alishikiliwa na jeshi la polisi baada ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpozi kumshtaki kwa kosa la kuiba power windows za gari lake. Ommy Dimpozi alitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter, aliandika haya: sio ajali, ni kundi la wezi likiongozwa na msanii mwenzangu wa Bongo Flava Lord Eyez, wameniibia power windows na kadhalika. Baadaye tunaona Lord Eyez alikamatwa, lakini baada ya Lord Eyez kukamatwa tulikutana na series kubwa sana ya matukio kutoka kwa Lord Eyez, ikiwemo issue nzima ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tunaona mpaka kundi la Weusi lilimweka pembeni ili mpaka akirecover basi aweze kurudi kwenye group, kwa sababu huwezi mkafanya kazi na mtu ambaye anavunja sheria kila siku, ana image mbaya kwenye jamii. Tunaona sasa hivi Lord Eyez amerudi kwenye group la Weusi na anaendelea vizuri na muziki wake. By the way, hatukufahamu ni nini hasa kiliendelea katika kesi hii ya Lord Eyez na msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpozi. Lakini tunaona pia baadaye Lord Eyez alikuja kuachia ngoma yake aliyomshirikisha Damian So. Ngoma ilikwenda kwa jina la Mapito. Ni ngoma ambayo ilikuwa inazungumzia changamoto ambazo Lord Eyez alizipitia, ikiwemo kusingiziwa kuiba power windows za gari la Ommy Dimpozi. Nikinukuu yeye mwenyewe alichokisema ni kwamba alisingiziwa wala hakuhusika na issue nzima ya kuiba power windows za gari la msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpozi. By now tunaona Lord Eyez amerudi katika hali yake ya kawaida, anaendelea kufanya kazi yake ya muziki, na tunaona sasa amerudi katika kundi la Weusi na anafanya kazi vizuri sana. Msanii wa pili ambaye alishawahi kuweka chini ya ulinzi ni Nay wa Mitego. Ukitaja wasanii watukutu katika muziki wa Tanzania hautoacha kumtaja Nay wa Mitego. Nay wa Mitego amejikuta akiingia katika mgogoro na Baraza la Sanaa Taifa BASATA kutokana na content ambazo ujumbe ambao wanauandika kwenye ngoma zake. Ngoma kama ya Wapo ni moja kati ya ngoma ambazo zilitajwa kuwa na ujumbe ambao unaukashifu serikali. Maona, so kitu kama hichi kilimpelekea Nay wa Mitego kujikuta akiwa chini ya ulinzi baada ya ngoma yake hii ya Wapo kuachiwa. Ilikuwa ni mkoani Morogoro mnamo Machi 2017. Nay wa Mitego akiwa mkoani Morogoro kikazi alikamatwa na polisi mkoani humo kutokana na wimbo wake wa Wapo uliotajwa kuikashifu serikali. Lakini tunaona Nay wa Mitego baada ya kukamatwa kule mkoani Morogoro alirudishwa huku mkoani Dar es Salaam na kesi yake ikaendelea. Lakini pia tunaona hata juzi kati Nay wa Mitego alijikuta ameitwa tena BASATA, japokuwa mwenyewe hakutaka kuweka wazi ni nini hasa kilikuwa kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi Nay wa Mitego amekuwa akikutana nacho ni swala zima la content za nyimbo zake ambazo anaziachia zimekuwa zikigusa watu fulani ambao sometimes ni kweli inaonekana kwamba kweli Nay wa Mitego anakashifu serikali, lakini sometimes huwa anaongea ukweli. Mimi sitaki kuwa mwamuzi kwenye hili. Mnamo mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 12, msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy alijikuta kwenye 18 za polisi na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA baada ya video chafu wakiwa faragha kati yake na msanii wa muziki wa Bongo Flava Billnass kuvuja mitandaoni. Ni moja kati ya videos ambazo zilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii na ziliharibu Image nzima za wasanii hawa wawili. Video hiyo ilionyesha akiwa chumbani kitandani wakitomasana, kitu ambacho si kawaida kwa Waafrika kufanya hivyo, na ni video ambayo ilijikuta inawachafua sana. Ukizingatia kwamba Nandy ni moja kati ya wasichana ambao wanaheshimika sana kwenye jamii, video hiyo ilimfanya Nandy aitwe kituo cha polisi kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo zito ambalo halijawahi kutokea katika career yake ya muziki. Toka aanze muziki Nandy hajakutana na issue kubwa kama hii. Hii ni issue nzito sana kutokea kwa msanii ambaye anaheshimika. Mambo haya tumeyazoea kuwasikia kwa wasanii wengine huko, lakini sio kwa mtu kama Nandy ambaye anaheshimika sana kwenye jamii. Lakini tukiangalia hata sasa hivi Nandy amekuwa loyal, unajua anajutia kile ambacho amekifanya. Tunasema kwamba unapokosea sometimes unapata nafasi ya kujifunza kwamba kesho usikosee tena wapi. So ni moja kati ya videos ambazo zilimfanya Nandy akawa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, lakini mwisho siku Nandy alikuja kuomba msamaha na watu wakamuelewa, na hatujui kesi yake imeishiaje. By the way, maybe inaendelea kiupelelezi zaidi huko. Msanii wa nne ambaye alijikuta yupo chini ya ulinzi au chini ya uangalizi wa jeshi la polisi ni Hamissa Mobeto. Huyu ni mwanamitindo lakini pia akiwa ni video vixen, ni mwigizaji pia wa filamu Tanzania. Hamissa Mobeto alijikuta mwaka jana yupo katika uangalizi wa jeshi la polisi, msala ukiwa ni ule ule ambao ulimkuta Nandy baada ya video yake na Diamond Platnum wakitomasana kitandani kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii video Diamond Platnum ndiye aliiposti kupitia kwenye Insta story yake akiwa na Hamissa Mobeto wanatomasana. Kitu ambacho kilimponza Hamissa Mobeto akajikuta ameitwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA, na mwisho wa siku alikuja kuomba radhi kwamba hawezi kurudia tena kitu ambacho amekifanya na anakuwa good girl. Tunaona mambo yaliisha. Na mwisho wa siku wao wenyewe wakapewa jukumu la kuweza kusambaza ujumbe kwenye jamii kwamba watu wanatakiwa watumie mitandao ya kijamii vizuri, wasitumie vibaya katika kuchafua au tuseme kuchafua tu kwa ujumla tamaduni ya Kitanzania. Msanii mwingine ambaye yupo katika listi yetu ya wasanii ambao walisha kushikiliwa na jeshi la polisi ni Chidi Benz Chuma, all the way kutoka Ilala. Chidi Benz bwana huyu alikutana na kesi ya matumizi ya madawa ya kulevya mnamo mwaka 2017. Alinaswa mkoani Dodoma akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin akiwa na mke wake pamoja na vijana wawili. Mpaka sasa hali ya Chidi Benz by the way imekuwa iko vizuri sana. Chidi Benz amekuwa akitumia madawa ya kulevya, hatufahamu kwamba alikuwa anauza, lakini yaliyokamatwa inaonekana kwamba alikuwa anayatumia. Alikuwa anaelekea mkoani, alikuwa ametua mkoani Dodoma na mwisho wa siku akajikuta yupo chini ya ulinzi airport baada ya kugunduliwa kwamba kwenye mizigo yake kuna madawa ya kulevya. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi Chidi Benz amerudi katika hali yake ya kawaida na yuko good kabisa. Na yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba alishaachana na madawa ya kulevya, japokuwa watu mpaka sasa hivi hawamuamini anaposema kwamba ameachana na matumizi ya madawa ya kulevya. Msanii mwingine ambaye alishawahi kushikiliwa na jeshi la polisi ni Vanessa Mdee. Machi 2017 haukuwa mwezi mzuri sana kwa watu maarufu Tanzania. Hii ni baada ya mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kuanika listi ya majina ya watu wanaojihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Katika listi hiyo mwanamuziki mashuhuri Vanessa Mdee hakukosekana. Maybe hii ni kutokana na mafanikio ambayo Vanessa Mdee amekuwa akiyapata. Ni mtu fulani ambaye anapiga sana ruti za nje za mara kwa mara, zikafanya maybe mkuu wa mkoa hawe na mashaka na mrembo huyo. Okay, by the way we don't know kitu gani ambacho wao walikiona kwa Vanessa Mdee mpaka kumtuhumu kwamba kuna uwezekano anatumia madawa ya kulevya au anajihusisha na biashara ya madawa ya kulevya. Vanessa Mdee alikuwa anatuhumiwa kwa matumizi ya madawa ya kulevya by the way, kitu kilichopelekea kujisalimisha mwenyewe polisi ili kuifanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na mwanakemia mkuu wa serikali. By the time mkuu wa mkoa anamhitaji Vanessa Mdee aweze kuripoti kituo cha polisi, Vanessa Mdee hakuwepo Tanzania. Hivyo alivyowasili tu Tanzania mwenyewe alijisalimisha kwenye kituo cha polisi, mwisho wa siku akamfanyia uchunguzi. By the way, mpaka sasa hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Vanessa Mdee, kesi iliishaje, we don't know. Msanii mwingine ambaye alisha kujikuta yupo katika uangalizi wa jeshi la polisi au uchunguzi wa jeshi la polisi ni Alikiba. Mzazi mwenza wa msanii Alikiba anayefahamika kwa jina la Khadija Hassan alifungua mashtaka madai dhidi ya msanii huyo baada ya kumtelekeza tangu mwaka 2017. Kesi hiyo ilifunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa msaada wa kituo cha wanawake cha kisheria WLAC, ambapo dada huyo anadai kulipwa milioni moja point 41, ikiwemo matunzo ya 460,000 na ada kwa mtoto ya 950,000. Dada huyo kabla ya kwenda mahakamani aliwahi kulalamika kwenye mitandao ya Instagram na kuexpose SMS kati yake na Alikiba zikionyesha Ali akimjibu kwa dharau kuwa kama anataka matunzo ampeleke mtoto nyumbani kwao Ilala. Hadija alionyesha kukataa swala hilo akidai nyumbani kwa mama Ali si sehemu salama, sababu nyumba hiyo ipo karibu na gereji bubu kadhaa na ni nyumba ya jumuiya ambapo kila mtu anaingia wakati wowote, hivyo alihofia swala zima la usalama wa mtoto wake. Zabibu Kiba akiwa ni dada wa Alikiba alijitokeza na kumshukia dada huyo akisema kwao si nyumba ya jumuiya kama inavyosemwa, na kwamba siku zote mtoto amekuwa akienda likizo hapo na mama yake hajawahi kulalamika hilo. So Alikiba hatujui alimalizana vipi na mama mtoto wake. Tunajua kwamba mambo yatakuwa yalienda vizuri, maana mambo mpaka ameisha. Unajua mastaa kwa issue nzima ya watoto, mastaa ikiwakuta huwa inafuatiliwa sana. So mpaka tunaona kimya, tunaamini kabisa kwamba wawili hawa waliweka mambo sawa kifamilia. Msanii mwingine na wa mwisho ambaye yeye mpaka juzi kati ametoka kufungiwa na Baraza la Sanaa Taifa BASATA ni Diamond Platnumz. Huyo ni bosi wa WCB, Wasafi Classic Baby pamoja na Wasafi Media kwa ujumla. Diamond Platnumz yeye issue kubwa ambayo ilikuwa inamwandama ni issue nzima ya video chafu ambayo ilimuonesha akiwa faragha akiwa yeye na Hamissa Mobeto. Ni the same issue ambayo ni issue ile ile ambayo ilimkuta Hamissa Mobeto kuhusiana na video ambazo Diamond Platnumz yeye mwenyewe aliziposti kwenye Insta story yake akiwa anatoma sana na Hamissa Mobeto. Na siku moja baadaye tena Diamond Platnumz alishare tena video nyingine akiwa na mrembo fulani hivi kitandani wanatoma sana. So ni kitu ambacho Diamond Platnumz kilimkuta yupo chini ya ulinzi, na mwisho wa siku alijieleza, aliomba radhi kwa kitu ambacho alikifanya, na mwisho wa siku mambo yaliisha kistaili hiyo. So hiyo ndo listi kamili ya wasanii ambao walishawahi kujikuta hapo chini ya uangalizi wa jeshi la polisi au wengine kukamatwa kabisa kutokana na makosa mbalimbali ambayo wao waliyafanya. I hope utakuwa umesanuka kimtindo fulani hivi, kama ulikuwa umesahau utakuwa angalau umekumbuka kwamba msanii gani hivi alishawahi kukamatwa. Kupitia Rick Media umelifahamu hilo. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Ricky Kisalala San. Nikukumbushe tu bana, usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutana notification baada ya kusubscribe, lakini usisahau pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Rick Media TZ, Facebook Rick Media TZ, lakini kwenye upande wa Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. My name is Ricky Kisalala San. I'm out.